Na kesho mume huenda mume akapatikana hapa. Hai, Baby Nai hapa, mama mabango. Kibenteni unazingua, fanya kazi bwana.
Wale ambao watakuja kesho. Kesho Baby Nai amejitolea kutafuta mume juu ya stage. Kwa maana kwamba nitasimama kama mshenga.
Sasa hivi tuko na bonge la events ya msanii wetu mkali kabisa Baby Nai, msanii wa kizazi kipya ambaye kuna ngoma lake anakwenda kuliachia sasa hivi. Okay, kabla ya kuweza kufanya hivyo basi hebu atupe kionjo kidogo Baby Nai, twende kazi.
Sando malaya gani ununui kijora? Malaya gani unalala kwa masela? Sando malaya gani chafuadi unakela? Malaya gani aujui kuvaa shoga? Thank you. Yeah.
Okay, mara gani hujui kuvaa, mara gani? Yes, mambo ya vijola nini? Yes, ndio hivyo sasa. Okay, Baby Nai, nakuona uko na mshikaji hapa. Hebu mtambulishe kwanza.
Anaitwa Waraza, Mr. Waraza ni official manager wa Baby Nai. Ni manager wangu. Yeah.
Okay, brother, mambo vipi?
Fresh baba.
Shwari.
Mnyama.
Mzuka.
Ah, kama kawa.
Nakuona kuna Baby Nai hapa.
Yeah.
Okay, vipi? Naambiwa kwamba kuna bonge la songa ambalo mnakwenda kuliachia siku ya kesho. Vipi maandalizi yamekakaaje hapo?
Yaani sio bomba la song, ni very hit song. Ngoma inaenda kuachiwa kesho na mashabiki tu wakae wakiandaa masikio yao na asisubiri kuhadisiwa. Yaani waje walione.
Okay, sawa sawa. Baby Nai, vipi wimbo huu nani kautunga ambao unakwenda kuuachia kesho?
Mi of course nyimbo zangu kiukweli huwaga natungiwa. Ehe, nyimbo hii amenitungia kuna kaka mmoja anaitwa Genius. Yes, amenitungia hii nyimbo. Yeah, Kibenteni. Yes.
Ah, kumbe huu tulioimba sasa hivi sio unakwenda kuachia kesho, unakwenda kuachia ni huo Kibenteni.
Kibenteni.
Vipi, unaweza kutupa kidogo au tuachane naye?
Kibenteni unazingua, fanya kazi. Hii special kwa ajili ya wanaume wote ambao wanaotegemea wanawake. Hata mi pia ilinikuta. Mwanamume analala ndani, mimi naenda kumtafutia. Aka nimechoka sasa nikamwimbia. Kibenteni unazingua, fanya kazi. Kibenteni hafanyi kazi, afu hana maajabu. Wa nini? Yeah.
Kwa kumbe kama hafanyi kazi anatakiwa awe na maajabu kidogo, anaweza akaeleweka ndani.
Angalau, yes, angalau na maajabu, lakini hana maajabu. Sawa nini? Yeah.
Okay, sawa. Na vipi event yetu itakuwa ni muda gani?
Ah, kesho kuanzia saa 3 tutakuwa hapa Dar Safari Park hapa Buza. Mingine ataongea na manager kuhusu watakao kuwepo, walioalikwa ataongea manager. Yeah.
Saa 3 usiku au asubuhi?
Saa 3 usiku mpaka majogoo.
Kwa hiyo kesho hapa full kukesha, watu watafurahia.
Kesho mimi naambia kwamba wadada wote wadangaji waje kesho wapate ujumbe hapa. Huenda nikiimba nyimbo yangu saa mara gani itawafunza kidogo, ngambia ah, kumbe kazi yangu udangaji, natakiwa nivae vizuri, niishi kwangu. Ya so nawaita wadada wote ambao wadangaji waje hapa kesho.
Okay, sawa. Brother, vipi kutakuwa na wasanii gani ambao tumeplan kuweza kuwa nao siku ya kesho?
Ah, wasanii ni wengi ambao tumewalika kwa siku ya kesho, watakuja kutusupport na uzuri tumelifanya jambo kubwa, yani tumelileta kwa jina kubwa Temeke Day. Yani kiufupi watu wa Temeke imekuwa kama kwao ni fursa. Kwao wasijifunge, waje. Jambo litaanza saa 3 usiku mpaka majogoo na burudani zitakuwa ni nyingi, na tumefanya free entry, yani bure.
Yes.
Yani wao waje tu kupata burudani.
Waje.
Ina maana jambo ni bure, wataingia, watapata burudani mpaka asubuhi. Wasanii watakuwa kuwepo kwenye upande wa Singeli, takuwepo na Dogo Elisha, takuwepo na Bara MC, takuwepo na Sholo Mwamba, atakuja mzee wa Bwaksi na ule Zungumacha.
Yeah.
Alafu mwisho wa siku tutaangalia na utaratibu mwingine mwingine, na makomedian wapo pia watakuja kwa ajili ya hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa mimi nadhani watu wa Temeke watumie fursa hii waje, lakini sio wa Temeke tu, hata wengine waliopo nje ya wilaya ya Temeke pia wanakaribishwa kuja, tuje tusherekee pamoja, tufurahie, tuje tupokee au tumpokee msanii wetu Baby Nai katika safari yake ya sanaa ya mziki.
Nje. Yeah.
Kwa hiyo tuje wote, tujae kwa wingi, afu kiingilio ni bure. Kwa hiyo mimi nadhani kwa wasanii niliowataja watu wameguswa, lakini kwa wale Waswahili pia kuna Baikoko kesho, kuna Matarumbeta.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unakosaje burudani?
What?
Usikae nyumbani na usisubiri kuhadisiwa. Kwa hiyo tuje tujae kwa wingi, tusherekee burudani, tusikize mziki then tukalale, maana dunia ndo hii. Usipopata burudani sasa hivi utapata wapi ukifa? Kwa hiyo ndo hivyo.
Na kwa nini umeamua kwamba show iweze kuingia bure bila pesa kabisa?
Okay.
Tumefanya hivyo kwa sababu yani tukiangalia mashabiki wa Baby Nai ni wengi, isitoshe kuna watu ambao wenye hali ya chini ambao watatamani kuja lakini ile pesa ya kuja kuingilia watakosa. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivyo kwa tuwape faida hata wale ambao wenye hali ya chini ambao wanatamani, wanawiwa, wana hamu na burudani, waje tusherekee kwa pamoja. Kwa ni jambo tu. Kwa hiyo sisi kama management tumeingia gharama kwa wasanii ambao watakuwepo, tumeingia gharama kwa kila burudani ambayo itakayofanyika hapa siku ya kesho. La muhimu tu watazamaji, mashabiki zetu, ndugu jamaa na marafiki, wao waje, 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 waje wapate burudani.
Waje. Wakuje.
Unasubiri nini ndugu yangu? Usisubiri kuhadisiwa.
Yeah.
Okay, Baby Nai vipi? Shemeji atakuwepo?
Ah, shemeji bado sina, of course. Kesho nitavaa shera langu, nitabeba bango, huenda nikapata hapa Dar Safari Park mume. Alafu nataka niwaambie hivi. Kwa mara ya kwanza Buza ni Temeke, Buza ni nyumbani.
Yes.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza napenda kuambia kwamba nitakuwa hapa Dar Safari Park kwa mara ya kwanza kufanya show. Najua nina marafiki ambao hawajui kama naimba, lakini kesho watajua kama naimba. Na kesho mume, huenda mume akapatikana hapa. Hai, Baby Nai hapa, mama mabango.
Sasa si ulishakuwa nao bwana, mara baada ya kuweza kutembeza bango kuna mshikaji fulani kama tushai kumuona afu akawa kama design kama shemeji hivi, sasa tena unatuambia hayupo, vipi tena?
Kibenteni unazingua, fanya kazi bwana. Aya, acha kupiga piga vizinga, fanya kazi. Mimi najua wananchi washaelewa.
Ah, alikuwa kibenteni eh?
Yeah.
Alikuwa afanye kazi eh?
Kwanza faida sijaona. Mwanaume gani una mbele wala nyuma, upendi kazi unachojua kuchuna, mtani unavimba unalelewa na jimama, kutwa migando unanibana bana, au na lolote hata kwenye kitanda. Kesho.
Ah. This time I know you. Nimekuelewa vizuri sana. Kwa hiyo ukimpata mtu mwingine akizingua kama kawaida anakula kona.
Hey. Sasa hivi kiukweli, sasa hivi mimi nitapata mume kwenye jua jukwaa, kwa sababu nimebeba bango barabarani haijasaidia. Sasa hivi nikienda Kigoma, Moshi, wapi wapi huko kwenye majukwaa, nikibahatika ndio nitakuwa naye kwenye majukwaa sasa hivi. Yeah.
Okay, tutarajie lini kuweza kupata album kutoka kwa Baby Nai?
Ipi?
Yani kikubwa siku ya kesho tunaenda kuzindua pia EP yetu ya nyimbo ambazo amezifanya Baby Nai, na kuna nyimbo ambazo kawashirikisha wasanii tofauti tofauti. Nyimbo ni nzuri, kwa hiyo nadhani siku ya kesho atafanyika mengi, tutazindua EP, kwa hiyo tutazindua na video ambayo tumeifanya juzi hapo ya Kibenteni.
Yeah.
Kwa hiyo we have a lot of things to do tomorrow. Yani tuna mambo mengi. Yani tuna mambo mengi, burudani yani hazikauki. Inatoka hii inaingia hii, inatoka hii inaingia hii.
Inaingia hii.
Yani hatulali.
Yeah.
Kesho ni bandika bandua.
Yes. Bandua.
Yeah.
Sawa, hebu zungumza kitu kimoja cha mwisho basi kwa ajili ya mashabiki wa Baby Nai wanakutazama this time.
Mimi kiufupi tu niseme kwamba nitoe shukrani kwa mashabiki ambao wanazidi kutupa support, wanajaribu kushare na kucomment na kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia wanazidi kudownload muziki yetu, wanazidi kuangalia video zetu. Kwa hiyo tunipende tu kutoa shukrani na niwape moyo wa uvumilivu, waendelee kutusapoti, waendelee kutia nguvu. Tutafika tu pale ambapo tunategemea kufika. Alafu muziki mizuri iko mingi. Yaani tumejaza muziki vizuri ndani. Tuna vyuma vyuma, yani tukitoa chuma tunaweka chuma, tukitoa chuma tunaweka. Kwa hiyo wasituchoke mashabiki, kwa hiyo waendelee kuwa wavumilivu. Baby Nai ni msanii mzuri ambaye ana nyimbo nzuri, atakuja kufanya vitu vizuri tu baadaye. Na tuna malengo mengi makubwa. Kwa hiyo pia nahitaji nasema tu kwa neno moja kwa masponsors. Masponsors pia wasijifiche. Waje, tunawakaribisha kwa ajili ya kuja kuwekeza kwa ajili ya baadaye.
Yeah.
Wakiwekeza sio wanatupa, wanatunza kwa ajili ya kuvuna matunda ya baadaye.
Yes.
Kwa hiyo mimi nawakaribisha masponsors, mabosi, matajiri, yani karibuni. Mlango uko wazi, tukae chini, tuongee, tuandike mkataba, mambo yaende safi. Kwa hiyo all in all, nipende kutoa shukrani sana kwa mashabiki, lakini niwakumbushe kesho jamani, si jambo la kukosa. Tarehe 14 mwezi wa 10 ni siku ya kumbukumbu, Nyerere Day.
Kabisa. Nyerere Day.
Kwa hiyo ni burudani, bandika bandua, usifanye kukosa.
Okay, burudani bandika bandua, usipange kukosa, kesho kina happen. Baby Nai, kuna hata kaneno ka mwisho tu kadogo labda ukaambia mashabiki zako kabla tujaanza kuaga hapa.
Mimi najua naniona ila wanauchuna.
Lakini tu watabana, mwisho wa siku watafanyaje?
Wataachia.
Wataachia. Soon naachia nyimbo mimi na msanii mzuri mdogo wangu D-Voice soon. So wakae mkao wa kula. Kikubwa nawapenda sana, nawapenda sana waandishi wa habari, mnanisupport sana. So tuendelee kusapotiana hivyo hivyo inshallah. Kwa mbele mambo yatakuwa mazuri. Thank you so much kwa mashabiki zangu, nawapenda.
Okay, Bby Nai anawapenda. Unatuachaje sasa?
Okay. Wanangu wa Buza cheza. Wanangu wa Mbagala cheza. Kesho hapa wanangu wa Buza watacheza. Yes.
Okay, sawa, ndivyo anavyomaliza. Yes.
La mwisho mimi napenda kuambia tu ndugu zangu wale ambao watakuja kesho. Kesho Bby Nai amejitolea kutafuta mume juu ya stage.
Yeah.
Kwa maana kwamba mimi sasa kama meneja nitasimama kama mshenga. Yaani nitamsaidia huyo mume atakayepatikana kwenye swala la mahali, mimi ndo nitakayemtolea mahali na ushenga wote nitaukamilisha. Kwa hiyo usifanye kukosa, njoo, labda inaweza kawa bahati yako.
Kabisa.
Karibuni. Asante.
Brother, umeoa?
Ah, mimi nimeoa, of course. Nimeoa.
Basi ngoja tuishie hapo kama umeoa. Okay.
Ulikuwa unataka kumaliza nini?
Ah, basi unajua tena. Ndivyo naomaliza hivyo Bby Nai pamoja na meneja wake katika exclusive ndogo kabisa ambayo alikuwa anataka ku introduce wimbo wake siku ya kesho. Kama mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika channel yetu, ni kuomba subscribe, like, share na kutana notification. See you the next time.